Eti babe, kuna kitu nataka nijue kutoka kwako.
Mm. Mm.
Hivi ni vitu gani ambavyo huvipendi? Kwa sababu mimi huwa napenda sana kujua mwanaume wangu kipi hapendi ili nisimkosee.
Mm. Mm. Sasa niambie vyako kwanza, alafu mimi nitakwambia vyangu.
Ndaro. Shemu. Mngeongea haraka haraka bwana, mimi na usingizi nataka nilale.
Babe, mi napenda mwanaume nijali, aniheshimu, nimheshimu, alafu ajue majukumu yake kama mwanaume.
Mm. Okay, vyangu sasa. Mimi cha kwanza, sipendi mwanamke aniombe hela. Yaani mwanamke akiniomba hela na mwanaume, kila kinaniboa.
Shemeji. Hivi hauna mwanamke ambaye ni rafiki yako mwenye rangi kama wewe muwe mnakuja naye?
No.
Kwa babe.
Cha pili, sipendi kuona mwanamke amevaa vibaya. Sipendi kuona mwanamke anukii. Sipendi kuona mwanamke hajasuka. Napenda asuke, apendeze, ang'ae, awe smart, atulie nyumbani.
Sasa. Mfunika tumbo bwana, kichwa changu hakiko sawa. Umesikia? Shemu.
Wewe jitwe nje.
Sasa ndo unanipiga kibao. Mbona mimi sijamwambia kama unaumwa gono? Eti nimekwambia maswala nini? Lina uligonjwa. Gono, ndaro gono. Ndaro gono. Wa ndaro gono. Ema, pole na safari. Baby pole mpenzi wangu. Shingapi wewe bodaboda?
13,000.
13,000 hapo Magomeni, 13,000.
Hem, ngoja kwanza kaka. Kwani wewe nani? Maana niliokuwa naongea naye na wewe ni watu wawili tofauti. Au umeagizwa?
Usijali baby, tutaongea chumbani bwana. Umesikia nani? Punguza bei bwana, ndugu yangu.
Haipungui hata 100 hapa.
Wewe kaka umechanganyikiwa eh? Uongee chumbani na nani?
Ma, hemu ngoja nikwambie tu ukweli, ngoja kwa sababu msema kweli mpenzi wa Mungu. Unajua mimi bwana nikitongozaga mademu wazuri wananikataliaga. Ndo nikaamua kumtumia yule mshikaji handsome kidogo ila kuingize kwenye mtego. Samahani, nilikuwa naomba unistiri. Twende tu usiku wa leo nitakupa hela.
Wewe kaka umechanganyikiwa eh?
Oya vipi, mbona mnatupigia kelele tumepumzika? Fanya hivyo ubadilishe muonekano dogo.
Sawa kaka, nitafanya hivyo. Nitafanya hivyo ndugu yangu, niwe na hela zaidi. Haya. Nampa hela. Welcome my empire.
Toka hapa bwana.
Njoo bwana, nishalipa hela, njoo.
Wife, vipi mbona umerudi ghafla tena jamani? Eh?
Kwa mimi nikitoka
Ushanimisi, ushanimisi ghafla. Namalizia vikazi tu.
huwaga naitaga wanawake zako hapa hapa ndani.
Jamani, muda wa kashfa tena. Yametoka wapi haya?
Nilikuwa na kama ni kashfa utaniambia wewe.
Hapo ndo umenikumbusha. Kumbe hii voice note badala nimtumie boda, nimekutumia wewe jamani.
Ni boda kumbe.
Huyo boda wangu kuna vitu nimemwagiza, sasa namwambia chapu aisha nyumbani. Kumbe kaleta imekuja tena huku.
Sikiliza na hii.
Leo leo kazi ipo.
Boda wako anaitwa Mariam.
Yaani ni yake. Nilijua hii lazima ikuchanganye. Unajua nini? Huyo ni boda wangu kweli, anaitwa Mariam. Sasa unajua Wasukuma kwa kujiamlia mambo. Yaani Msukuma jina yake akilipenda tu anampa, awe wa kike anapewa la kiume, wa kiume anapewa la kike. Yaani unaona kwa mfano hawaangaliagi hata dini. Yaani Msukuma unaweza kukuta katoto ka Kikristo kanaitwa ka Abdulaziz. Sisi tumecheza na kina Joyce hivi.
Yaani kina Joyce sisi tumecheza nao mpira. Ni washikaji.
Sasa basi, hebu nisikilize. Mpigie huyo boda wako Mariamu, mwambie hawai. Usimpe maelekezo yoyote, mwambie wai.
Anyway, lakini si nikaonekana tena muongo hapa, nikaonekana tapeli. Sasa mimi nikudanganye ili iweje? Ndugu yangu. Waisha sasa kama nilivyokuambia lete.
Usimpe maelekezo. Sasa hapo unamwagiza.
Yaani si hamna ninachotaja. Sasa nimtajie huyu mtu mzima. Yaani haina haja ya kumwelekeza huyu mtu mzima. Siwezi nikaanza kumtajia chochote. Lakini yeye anatambua kabisa nimemwagiza samaki, nimwambie aje na muogo, samaki wa asili miogo, nimwambie aniletee samaki wa asili miogo. Anajua kabisa. Sasa kuna haja gani ya kumwambia?
Sasa
Kwa nini nimwambie? Na anatakiwa awaishe, na ndo niliongea naye, waisha samaki wa asili miogo. Sio mpaka nianze kukutajia. Nikutajia ili iweje? Nimekutajia kipindi na kuagiza, saa hizi siwezi kukutajia tena. Umesikia mzee? Wai basi, sio mpaka nianze kukuelekeza. Nyumbani unapajua, nimekwambia waisha. Wale sasa hivi. Ngoja aje. Nakwambia kina ni Mariamu na ni Msukuma vizuri tu.
sawa.
Safi, safi, safi. Yeah. Yes. Haya sasa namba yako mimi ninayo, sawa? Nini kila kitu muamala nitakufuadia, sawa?
Hamna tatizo bosi.
Samahani Mariamu. Kaa hapo tule kakaangu.
Kumekucha, kumekucha.
Naongea na wewe, naomba ukae hapo tule.
Lakini haina neno nani, ngoja tuchangamke bwana. Huyo ndo Aslay. Acha bwana tuenjoy, unasikia? Familia yetu bwana, sisi upendo ndo kipaumbele. Sawa? Upendo ndo kipaumbele.
Samahani kaka. Unaitwa nani?
Nani? I say sasa. Hemu samani sijanawa lakini hemu onja kwanza kidogo. Na upendo tu. Acha nikulishe.
Kwa mwanaume bwana.
No, relax, relax. Bro. Bro to bro love. Usiongee na chakula mdomoni eh. Safi. Acha asiongee na chakula, mwache mtu amalize, tutaongea naye tu. Usiupo. Usiongee na chakula mdomoni eh. Huyu bwana nani? Hawa Aslay umesema wako Mwanza, wako Dodoma pia, si ndio?
Salamu ndio makao makuu.
Ah, okay, na Dar es Salaam.
Kakangu.
Na delivery ndo kama hivi, yani ni kwa wakati.
Nimekuletea.
Jamani, huyu Aslay huyu atatua.
Kakaangu samahani. Nimekuuliza unaitwa nani?
Nani, hebu ongeza, this is love. Kula kula kula, usiwaze. Wewe kula bwana. Ukishiba wewe tumeshiba sisi. Yaani kula huyu yupo tu.
Leo nataka nirudie ile prank yangu ya kumuongelesha mteja Kiingereza. Yaani sijui Kiswahili kabisa. Nishajaribu mara kadhaa, lakini wale watu akiingia tu ananionyesha kama ananifahamu. Sasa nikipata mtu ambaye anifahamu ndo nitapost. Ngoja nijaribu na leo. Excuse me, I think there was a mistake when you tried to change your destination. Am I right?
Unasemaje?
I'm saying I think there was a mistake.
Au dada amekosea gari?
I don't know. I don't get it.
Halo dada, mbona mtu mwenyewe anaongea Kiingereza mimi simuelewi?
Hi, how are you?
Fine, thank you.
I think there was a mistake when you tried to change your destination. You don't get what I say, do you?
Hivi wewe huyo uliyempandisha mwenyewe hajui hata Kiingereza, wewe uko tu sha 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 sha, atakuelewa kweli? Mama Ana, njoo msikie udereva anaongea Kiingereza eti hajui Kiswahili.
Can you please speak English?
Me if you ongea English, I cancel.
Excuse me?
I cancel
Do you mean you want to cancel the trip?
you. Nasema I cancel.
No. Usicancel bwana, nakutania, samahani dada.
Hivi Watu hatujui Kiingereza.
Nisamee bwana, nisamee, nilikuwa ni prank nilikuwa nakutania, nimempotezea na muda. Sikia, nitampa ofa, alipi nauli.
Hapo sawa, mpeleke.
Haya.
Haina shida.
Haya.
Mwalimu mkuu samani.
Naam.
Nyie mpo darasa la ngapi?
Tupo darasa la ngapi?
Mbona wenzenu wanamaliza shule nyie hammalizagi?
Hivyo una akili sawa sawa kweli?
Waga mjisomeagi usiku.
Toka hapo.
I wonder.
Waga mnarudia.
Toka.
Mwe mnasoma usiku.
Wewe.
Masai, mfano ukapata nafasi ya kusoma, ungependa kusomea nini?
Kusoma darasani kabisa.
Ehe, darasani ungependa kusomea nini?
Nataka kusoma mwanasheria.
Wow. Hongera.
Uwe lawyer.
Sio, sitaki lawyer, nataka tu mwanasheria.
Masai usituchekeshe basi. Mfano sasa ndo umeenda kusomea uanasheria. Umepata kile cheti cha wanasheria, unaenda kufanyia wapi?
Yaani
Kufanya kazi?
Ungefanyia mkoa gani, labda sehemu gani?
Mimi nafanyia tu Ngorongoro kule nyumbani kwetu.
Kwa hiyo huko ndo unaenda kutatua kesi za nyumbani, migogoro, sijui nini.
Mimi sipendagi kufuatilia mambo ya watu. Mimi naenda tu kule kuchunga.
Kuchunga?
Kuchunga ng'ombe na kuangalia, kusimamia.
Sasa Masai, mwanasheria gani hapendi kufuatilia mambo ya watu afu anaenda Ngorongoro kuchunga?
Mimi sijui mambo ya sheria, sijui, siwezi kutatua kesi za watu.
Basi Masai, basi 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 tuachane na hayo, tubadilishe swali lingine kwanza.
Sijasoma, mimi sijui mambo ya kusimamia makesi ya watu, sijui.
Si ndio umesoma sasa?
Sasa ndio umeisomea sheria, sheria ndio unatakiwa utatue migogoro, kesi za watu.
Ndio sitaki, mimi siwezi kusimamia mambo ya watu, sifuatilia.
Leo leo kazi ipo.
Wewe unaangaliaga movie?
Movie nafuatilia Manchester na Chelsea.
Sikia Masai, hatuzungumzii mpira.
Tamthilia kwenye TV unafuatilia tamthilia gani? Mambo ya Manchester kwenye tamthilia ndo nini sasa? Hiyo ni movie?
Mimi naangaliaga movie tu nyingi nyingi, naangaliaga Uba.
Uba unaijua? Una uhakika unaijua vizuri?
Ndio.
Nitajie kwanza wahusika hata watatu.
Mhusika wa kwanza mzee yule mwenye kitambi yule nani?
Nani?
Jebe.
JB, ehe.
Mwingine anaitwa Nelly. Mwingine anaitwa Bibi, mwingine anaitwa Tima na wengine kibao.
Safi, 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 safi. Umejibu vizuri. Wewe kweli unawajua wote vizuri. Na unajua kwanza inakaribia kuisha.
Nawafahamu vizuri. Wewe ile haiwezi kuisha.
Eh?
Wewe ile nimeanza kufuatilia mwaka 2019. Na ilianzaga siku za nyuma huko.
Basi inaonekana umeifuatilia sana.
Wewe ni familia.
Mimi nafuatilia.
Hebu muulize maswali kwanza.
Sawa. Kuna maswali nataka nikuulize hapa. Si umeangalia vizuri nani? Huba.
Safi kabisa.
Okay, sasa kwenye Huba hatima ya Roy na Kibibi inakuwaje?
Sijui sasa bado huko mpaka mbeleni kama mpaka wakianza kumaliza.
Kwa hiyo wewe huoni chochote tena?
Sawa, swali lingine. JB atachagua familia yake au ndo ataenda kwenye pesa za
Sijui na hiyo kwa sababu mimi sijajua huko mbele.
Sasa kama wewe kila kitu hujui na una
Si ndio hapo?
Sasa nafuatilia sasa mwishoni.
Sasa usitufokee Masai, kama wewe ni mfuatiliaji una muulize lingine.
Okay, sawa sawa. Ngoja nimuulize swali lingine. Okay. Nelly atapata mpenzi au ndo atakubaliana na hali kwamba mapenzi yamemkataa?
Ehe.
Sijui na hiyo. Si paka kama wamesema itakapoisha ndo tutajua huko mbele.
Kwa hiyo utaiangalia mpaka itakavyoisha.
Jamani wa
Nenda bwana wewe. Bosi, unaona mimi nakushauri alafu unaona naongea pumba.